Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ya muda ningependa kutambua itifaki ambayo imetambulishwa kwenu, meza kuu na viongozi wote ambao wamehudhuria siku ya leo. Nianze kwanza kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu wa rehema ambaye ametuwezesha kufika hapa. Tumetembea kilomita 5 kabla ya kufika hapa. Tumefika salama na tumefika kwa shughuli maalum ya maadhimisho ya wiki ya sheria yatakayohusisha vile vile elimu ya sheria kwa wananchi pamoja na maonesho mbalimbali katika shughuli za mahakama, vile vile na shughuli za wadau katika sekta ya sheria na sekta ya mahakama. Aidha, kwa namna ya pekee nichukue nafasi hii kukushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa kukubali mwaliko wangu kushiriki matembezi, la pili vile vile kuzindua maonyesho haya. Vile vile ningependa kutambua ile passion ambayo umeionyesha wakati ulipokuwa ukitembelea vibanda. Umeonyesha kwamba unaguswa, kwamba wewe pamoja na kwamba ni makamu wa rais, lakini ni mwananchi wa kawaida. Unapokea changamoto nyingi za wananchi wa kawaida na umeziwasilisha kwenye vyombo vya mahakama na vyombo vinavyotoa haki kwa ule uchungu ambao mtu ambaye anakerwa pale haki ambapo inapotea. Nakumbuka ulipopita katika kibanda cha TEHAMA ulinong'oneza na kusema kwamba bila TEHAMA Tanzania hatufiki popote. Bila TEHAMA hatufiki popote. Na ulichukua muda katika banda la usuluhishi wa migogoro ya kazi ukawasikiliza, ukasikiliza changamoto zao, na pale pale ukatoa maelekezo ya mambo gani yafanywe ili hii taasisi ambayo wanashughulika na migogoro ya kazi waweze kupata fedha za kutosha kuendelea kusuluhisha migogoro. Ulitumia muda wa kutosha katika banda la ardhi na uliongea kwa passion kubwa kwamba kuna changamoto kubwa sana kuhusu masuala ya ardhi, kwamba ni maeneo ambayo sisi ambao tuko katika sekta ya utoaji wa haki hatuwezi kukwepa changamoto zote ambazo umezieleza. Vile vile umezungumzia mpango mkakati wa mahakama, na hapa ningependa kutambua kwamba wewe ulikuwa kwenye kamati ambayo ilikaa na kutayarisha Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025. Kwa hiyo mwelekeo wa Tanzania tangu mwaka 2000 hadi 2025 unaufahamu, na ningependa kukuhakikishia kwamba Mahakama ya Tanzania inatekeleza ile Dira ya Taifa ya Maendeleo, na mambo yote ambayo tunafanya ni katika kufikia malengo ambayo yametajwa katika hiyo dira. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wananchi wengi wanatambua na kufahamu kuwa nchi yetu inaongozwa na katiba, inaongozwa na sheria, inaongozwa na kanuni mbalimbali za utatuzi wa migogoro. Pamoja na uwepo wa sheria na kanuni, wananchi walio wengi bado hawafahamu namna ya kutumia hizo sheria, kanuni na taratibu ili kutatua migogoro yao. Wengi hawafahamu kuwa utatuzi wa migogoro kwa haraka una faida kwao binafsi na vile vile faida kubwa kwa uchumi wa nchi. Wiki ya sheria ni wiki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia Tanzania kwamba tunayo sheria, tunayo katiba, tunao viongozi ambao wanatusaidia kutufikisha katika malengo ambayo tunakwenda pamoja. Kwa sababu bila sheria, bila katiba, bila mahakama, bila vyombo vya dola, pengine hatungeweza kuishi kwa amani. Kwa hiyo ni wiki ambayo vile vile ni wiki ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Mahakama inafahamu kwamba sio wananchi wote wanaotafuta huduma mahakamani wanafahamu vyema haki na wajibu wao na taratibu za kimahakama, na hiyo ndio sababu tumetenga wiki moja kwamba iwe ni wiki ya kukumbushana haki zetu zikoje, tunazipataje, tunatumia utaratibu upi, na vile vile kuzifahamu taasisi ambazo ziko katika mnyororo wa utoaji haki zinatoaje huduma zake. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wananchi wengi vile vile wanapozungumzia neno haki au haki itendeke, huwa na maana kwamba lazima wapate ushindi, Na wasiposhinda huwa haki haijatendeka. Kwa hiyo wiki ya sheria ni wakati vile vile kuwakumbusha wananchi kwamba haki ni kwa mujibu wa sheria, haki ni kwa mujibu wa taratibu. Na nakumbuka tarehe 29 Agosti mwaka uliopita huko Ikulu Chamwino Dodoma, wakati wa kuwapisha majaji wapya 21 na kamishna jenerali wa magereza, ulipewa nafasi ya kutoa salamu. Nakumbuka ulitumia muda huo kuwakumbusha wananchi kuwa neno haki lina maana ya stahili yako kwa mujibu wa katiba au sheria au kanuni. Haki, huwezi kuwa na haki kwa kuidai tu ukapata hiyo haki. Lazima haki unapoidai uieleze imetokana na chimbuko lipi. Ufafanuzi huo utawasaidia sana vile vile wananchi katika wiki ya sheria kufahamu haki ni kwa mujibu wa sheria, haki ni kwa mujibu wa katiba na haki ni kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, ningependa vile vile kuchukua muda huu kuwaomba wananchi ambao wanataka kudai haki zao, wanataka kufahamu haki zao. Hatua ya kwanza ya kudai haki yako ni kuifahamu we mwenyewe. Kuifahamu kwa kusoma, kutafuta elimu ya kuweza kukuwezesha kujua shughuli zako zinaongozwa na sheria ipi na kwa utaratibu upi. Hiyo ndio hatua ya kwanza kabisa, kabla hata hujamtafuta mwanasheria au kumtafuta ndugu na jamaa akusaidie. Wewe mwenyewe fanya juhudi za kufahamu hizi shughuli ninazozifanya zinaongozwa na sheria ipi, zinaongozwa na utaratibu upi, alafu endelea na kufanya kazi. Hii ardhi ninayonunua inaongozwa na sheria ipi, mipaka yake ikoje? Kwa hiyo ukiwa katika ufahamu huo, tutakuwa katika nafasi nzuri sana ya kuzipigania haki zetu na vile vile kuhakikisha kwamba hiyo haki unaipata kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo wiki hii ya sheria ni wiki muhimu sana kwa wananchi na inaanza leo tarehe 22 Januari 2023 na itaendelea hadi tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka huu, na siku ya sheria itakuwa ni tarehe 1 mwezi wa pili, na sherehe za kitaifa siku ya sheria itafanyika hapa Dodoma, na mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa heshima kubwa ametupa kwamba ataongoza kama mgeni rasmi. Na kauli mbiu ambayo inatuongoza katika wiki ya sheria na siku ya sheria ni umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi katika kukuza uchumi endelevu. Hapa tuna wajibu, mahakama tuna wajibu, wananchi tuna wajibu, wananchi vile vile wadau katika sekta ya mahakama na sekta ya sheria nao wana wajibu. Kauli mbiu hii inahimiza migogoro ikamilike kwa haraka kwa njia ya usuluhishi. Usuluhishi unawezekana kama mahakama, wadau wa mahakama na wananchi wataona faida za usuluhishi. Usuluhishi unahimizwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo moja kwa moja inaitaka mahakama inaposikiliza mashauri ya jinai au ya madai ikuze na kuendeleza usuluhishi kwa wenye migogoro. Usuluhishi utatua migogoro kwa muda mfupi na kwa gharama nafuu. Na nitawaomba sana wale ambao watatembelea mabanda watembelee banda la kituo cha usuluhishi cha Mahakama Kuu. Hiki kituo kina uzoefu wa miaka 7 wa kufanya shughuli za usuluhishi, na kituo hiki kimeonyesha faida kubwa sana ya migogoro ambayo inakamilika kwa usuluhishi. Inaokoa muda, inaokoa fedha, na uchumi wao binafsi na uchumi wa nchi unakuwa, kwa sababu wanatumia muda mfupi sana katika kutatua migogoro. Kwa hiyo kituo hicho ni muhimu sana wananchi wafike, na mnapofika tafadhalini muulize maswali. Mgeni rasmi leo ameuliza maswali magumu hasa, lakini ni maswali ambayo yanafikirisha na ni maswali ambayo yanashauri mambo gani ambayo tunatakiwa kufanya. Na sisi mahakama, utamaduni wetu ni kupokea ushauri, Kupokea hata kukosolewa. Tunapenda sana kukosolewa, kwa sababu unapokosolewa ndio unatengeneza kile kilicho bora. Na majaji na mahakimu mnafahamu kwamba kesi inayokuja ambayo ina makosa sana ndio unaandika hukumu ambayo ni nzuri sana, kwa sababu unaandika kitu ambacho pengine hakijawahi kuandikwa na mtu mwingine. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi, muweni huru, tukosoeni, tutachukulia kukosolewa kwenu kwamba ni sehemu ya kutujenga. Shughuli mbalimbali zitafanyika katika wiki ya sheria ambazo tutaomba wananchi watembelee. Kwanza kuna elimu ya sheria kwa umma ambayo ni muhimu sana. Hii wiki ni wiki ya sheria, elimu ya sheria kwa umma. Vile vile tutapata nafasi ya kusikia vipindi vya redio, runinga, maonyesho, midahalo ambayo itakuwa maalum kwa swala la usuluhishi. Kwa hiyo naomba tu wananchi tuwe tayari kusikiliza. Vile vile kitabu cha miaka 7 cha kituo cha usuluhishi kitazinduliwa. Hichi kitabu kinaonyesha uzoefu wa faida za usuluhishi. Kwa hiyo nitawaomba vile vile wananchi tuhakikishe kwamba tunapata nakala ya hiki kitabu, na hata pale ambapo hatupati nakala tuhakikishe tunatembelea tovuti ya mahakama, kwa sababu hiki kitabu kitapatikana bure. Vile vile katika wiki hii ya sheria tutaendelea na uzinduzi wa majengo manne ya mahakama ya wilaya ambayo Mheshimiwa Jaji Kiongozi atazindua mahakama za wilaya ya Manyoni. Wananchi wa wilaya ya Manyoni mtapata mahakama mpya ya wilaya, wilaya ya Bunda, wilaya ya Rungwe na Sikonge. Hawa wote mahakama zao za wilaya zitazinduliwa katika wiki hii ya sheria. Na kama wanakwaya walivyoimba, walitueleza ni kwa nini tunajenga majengo ya mahakama, ni kusogeza huduma karibu na wananchi. Yapo maeneo katika jamhuri yetu ambayo mwananchi anasafiri kilomita 50 hadi 100 ili kufikia kituo au ngazi ya chini ya mahakama, pengine ngazi ya mahakama ya mwanzo. Kwa hiyo tunaposogeza huduma hizi kwa kuwezeshwa na serikali, vile vile tunawawezesha wananchi ambao walikuwa hawana mahakama karibu zao waweze vile vile kupigania haki zao. Haki inapatikana vile vile mahakamani. Vile vile katika wiki hii ya sheria tutatumia kuonyesha namna tunavyotumia tehama, teknolojia. Na hapa Mheshimiwa Makamu wa Rais ametueleza kwamba bila teknolojia tusahau kushindana na nchi nyingine. Na kama nilivyosema hapo awali, alishiriki katika kutayarisha dira ya maendeleo ya taifa. Na ukisoma ile dira ilikuwa inaangalia Tanzania kwa muda wa miaka 25 kuanzia mwaka 2000, tufanye nini ili tuweze kutoka pale tulipokuwa hadi hapa tulipo. Na ukiangalia, ukisoma utangulizi ambao uliandikwa na marehemu Benjamin William Mkapa, alisema kwamba karne ya 21 ni dunia ambayo itakuwa ni tofauti kabisa na dunia ambayo tumezoea. Dunia tofauti kabisa. Na wengi wetu tumesoma karne ya 20, hata maudhui ya masomo yetu bado yanafikiria nyuma badala ya kwenda mbele. Sasa yeye alituonya kwamba karne ya 21 ni ya kuangalia mbele, sio ya kuangalia nyuma. Anasema karne ya 21 itajipambanua kwa ushindani. Kila kitu ni ushindani. Usiposhindana utaachwa nyuma. Ushindani, ushindani, ushindani ndio karne ya 21. Na anasema kwamba hiyo karne ya 21 itatawaliwa na wenye teknolojia ya kisasa, uzalishaji bora na wa hali ya juu. Na sisi tunapofanya mpango mkakati wetu tunaongozwa na hiyo dira kwamba tukitumia teknolojia, haki inayotolewa mahakamani itakuwa ni haki shindani, haki bora, haki iliyo wazi kwa wananchi na wale ambao watafika mahakamani. Kwa hiyo mkitembelea mabanda ya maonyesho, hakikisheni mnauliza maswali magumu.
Hizo taasisi zinachukua hatua gani katika kuingia katika karne shindani ya 21? Na Mheshimiwa Makamu wa Rais vile vile aliuliza hayo maswali kwamba mahakama mnapiga hatua, je, wenzenu ambao shughuli zao zinatiririka mahakamani vile vile zinatoka, wanachukua hatua gani? Mnatembea pamoja au mnatangulia mnawaacha alafu mnajisifu? Kwa sababu ukitangulia peke yako ukawaacha wenzako hutakuwa umesaidia nchi yako, kwa sababu mnatakiwa mwende kwa pamoja. Kwa hiyo alitukumbusha kwamba eneo la ushirikiano, tunapopiga hatua katika mambo ya TEHAMA, tuhakikishe wadau wote wote vile vile wanapiga hatua hiyo. Pengine nimalizie kwa kuomba wananchi tu kwamba serikali saizi na mahakama zinatangaza kwamba huduma zitatolewa kidijitali. Lugha tunayotumia mahakamani tunasema huduma za mahakama zinatumika kidijitali, na mkitembelea kwenye mabanda mtaanza kuona hizo dalili. Sasa mimi naomba kwamba tusikubali kuachwa nyuma mwananchi wa kawaida katika matumizi ya teknolojia, kwa sababu tukiachwa nyuma tutapoteza ule ushindani. Tukiachwa nyuma kwenye dijitali tutapoteza ule ushindani na hatutaweza kushindana na watu wengine. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mgeni rasmi, naomba nimalize kwa kukushukuru sana sana sana. Kwanza kubali kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa wiki ya sheria, vile vile katika kushiriki katika kutembelea mabanda na kutoa maoni yako na maeneo ambayo ulitutaka tuyatilie mkazo. Na kwa heshima kubwa naomba sasa kukaribisha utupatie nasaha zako na hatimaye uzindue maadhimisho ya wiki ya sheria mwaka huu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu sana.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.